Ebana, ziara ya mtu mzima Harmonize ambayo ilimfanya aondoke nchini tarehe 2 Septemba kwenda nchini Marekani imeambatana na vitu vingi this time around ambavyo nitabidi nikusogeze navyo, lakini kikubwa pia ambacho kina trend this time around the way ambavyo Harmonize baada ya kuwa amepigwa sana madongo kufuatia mwili wake kwamba ana kitambi and all that, ameamua kuingia gym na vitu vingi vimeweza kuhappen, kuahirisha kwa show, lakini mapema leo pia mtu mzima Harmonize atakuwa na show yake. Atakuwa nayo wapi? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Naenda kujulisha na muunganiko wa stori zote hizi mwishoni mwa video hii. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yamekuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock infotainment zote kali. Ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi. Hasa kikubwa pia ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba siku za hivi karibuni imeonekana picha ambayo ina trend sana mtandaoni ikimuonesha rais wa awamu ya 4 mstaafu JK Jakaya Mrisho Kikwete akiwa gym. Tunajua the way ambavyo Jakaya Mrisho Kikwete ni moja kati ya kipenzi cha vijana, na kipindi akiwa madarakani alikuwa akiwapa sana support vijana, mpaka this time around muda ambao amesha staafu ameona awape vijana support kwa namna moja ama nyingine, au kuweza kuwahamasisha kwenda kufanya mazoezi, si tu vijana mpaka wazee, kutokana kwamba mazoezi ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufanya afya yako ikaendelea kuimarika. Sasa ameonekana akiwa gym akifanya mazoezi, lakini muda mchache baadaye mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo akiwa Las Vegas, Nevada nchini Marekani ameamua kuposti video kupitia katika Insta story yake ambayo inamuonesha yeye akiwa anafanya mazoezi, lakini amesindikiza pia na caption ambayo inasomeka hivi: "We back baby, wait for it." Watu wengi wameweza kuitafsiri tofauti caption yake ambayo ameweka kupitia katika Insta story yake, kwa sababu anavyosema hivi anakwambia wamerudi tena, isubirie. Sasa watu wengi hawajaweza kujua kwamba anamwandikia Kajala au anamwandikia mwanadada Yoro all the way from Rwanda, moja kati ya watu ambao wametajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Siku ya jana nilikusogeza na story ambayo inahusiana na Harmonize kuweza kubadilisha ratiba yake ya Harmonize World Tour, ambapo aliwaomba radhi mashabiki ambao wako Denmark pamoja, I mean mashabiki ambao wako Canada pamoja na Sweden, kwamba kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake yeye hataweza kufika katika maeneo hayo kwa ajili ya shows zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. Kama nilivyokuambia kwamba aliondoka Septemba 2 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya tour hizo, na aliondoka na mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi wakimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Ibra, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1988. Sasa Harmonize kipindi anaondoka aliachia ngoma ya mapiano ambayo inafahamika kama Teacher, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri pale ambapo Harmonize akipanda stejini kule nchini Marekani na sehemu tofauti tofauti. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zikimpa credit sana mtu mzima Harmonize. Sasa ngoma hii mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu zaidi ya milioni 4,300,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imemaliza wiki 3 katika mtandao huo kama imekaa namba 6 on trending kwenye trending tab ya ngoma zote hapa zinazofanya poa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia ngoma hii imepata zaidi ya likes 62,000 na dislike 4100, huku imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, na imedrop share zaidi ya comments 9500, kitu ambacho si kidogo kabisa. As we all know kwamba mtu mzima Harmonize tayari ameshabatika kumegua show tatu kutoka katika muunganiko wa show zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambapo show ya kwanza aliifanya Ohio ambayo aliifanya siku ya tarehe 4, na ni moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa na kuweza kumfanya Harmonize azidi aweze kukutana na mashabiki zake, na iliweza kumtanulia wigo yeye wa kuweza kukutana na wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani. Lakini pia show ya pili aliifanya kule Houston, Texas, ni moja kati ya show ambazo zilienda poa, alifanya siku ya tarehe 5 Septemba 2021, na ni moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa. Lakini moja kati ya show babu kubwa ambazo ameshazifanya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ni ile show ambayo aliifanya kule Phoenix, Arizona, ambayo ameifanya siku ya tarehe 18, moja kati ya show ambazo ziliweza kuzua gumzo sana mitandaoni kutokana na ile pesa ambayo alikuwa akituzwa na mashabiki, lakini si tu kutuzwa na mashabiki, kutokana na kile kitu ambacho alikifanya akiwa stejini. As you know kwamba Harmonize moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuimba nyimbo tofauti tofauti. Anaweza kuimba nyimbo ambazo ni inspirational songs, lakini pia Anaweza kuimba nyimbo ambazo ni benga, yani kwa maana ya nyimbo ambazo zinaweza zikaburudisha. Ukizungumzia ngoma kama Magdakie Remix, ukazungumzia ngoma kama Teacher, ukazungumzia ngoma kama Ushamba, ukazungumzia ngoma kama Kwangwaru, ni moja kati ya ngoma ambazo akizipiga stejini au akiziperform zinakuwa zinasherehesha kwa maana ya kuburudisha na vitu nyingine kaa hizo. Lakini pia ngoma kama Sina, ngoma kama Matatizo, ngoma kama Atarudi au ngoma kama Jeshi ni moja kati ya ngoma ambazo ni inspiration song ambazo unaweza ukakaa na mzazi wako sebuleni mkaweza mkazisikiliza. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo kijana ameweza kujizatiti na kuweza kuiteka game ya Bongo Flava katika pande zote ambazo anastahili yeye kuzifanya. Unaweza kuona the way ambavyo anazidi kutake over kwenye game la muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba ni moja kati ya watu ambao walimeguka kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Isaac Juma kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi wanamfahamu kama Diamond Platnumz na wengi tunamfahamu kama Diamond Nyange. Hivi karibuni ni moja kati ya watu ambao limeguka kutoka katika record label yake ya WCB Wasafi toka mwaka 2019, lakini baada ya kuwa ameondoka katika record label hiyo, kuna vitu vingi ambavyo ameshavifanya ambavyo vinaonyesha kwamba ni moja kati ya vijana ambao wana uthubutu mkubwa. Na pia kitu ambacho kinaendelea this time around kufuatia mtu mzima HARMONIZE amepost pia kupitia katika Insta story yake kwamba album October, ameandika album October, na ni album gani? Tayari uongozi wa mtu mzima HARMONIZE umeshatuelekeza kwamba HARMONIZE album yake ya pili inafahamika kama High School, ambapo itaachiwa hivi karibuni, na HARMONIZE mwenyewe alishawahi kutease kwamba albamu hiyo ina nyimbo zaidi ya 22. Na wimbo wa 22 ni ambao amemshirikisha mtu mzima Sholo Mwamba. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo HARMONIZE anakuja kasi sana, anakuambia album inatoka Oktoba kwa maana ya mwezi wa 10. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo jamaa amejipanga na album hii tunaisubiria kwa hamu, na akiwa nchini Marekani akiwa na producer kutokea Norway, si mwingine ni mtu mzima Mr. Simon Official. Mtu mzima HARMONIZE yupo kwenye upishi pia wa album ya tatu ambayo inafahamika kama Arizona, moja kati ya album ambazo anasema anatumia nguvu yake nyingi, anatumia akili nyingi pia kuweza kutengeneza albamu hiyo na kuhakikisha mashabiki zake anaweza kuwaletea kitu kizuri ambacho wamekuwa wakikistahili. Kwa hiyo mimi sina mengi, kikubwa nategemea utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media, na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wanetu pia kutokea 256 Uganda tumekuwa tukiona vile ambavyo mnatokea comment zenu kwenye comment section, bila kuwasahau wanangu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then, tumekuwa tukiona comment zenu kwenye comment section zenu ambavyo mmekuwa mkitupa lile love ambalo tunastahili. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa inabidi ujue kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.